Labda tuangalie mpaka umekuwa padre. Mimi pengine ningependa kufahamu matamanio hasa yalichochewa na nini? Maana tunaona huku safari ilikuwa imekuja kama imeibuka tu ghafla ukaingia shirikani.
Yeah. Kwa experience ya kwangu ya mwanzoni, kati ya vitu ambavyo mimi nilikuwa napenda ni kuhubiri. Kuhubiri. I love that. Nilikuwa napenda hilo.
Hicho tu.
Yani ni kitu ambacho kinanipa, wanasema utoshelevu, ile fulfillment from your heart, kutoka ndani.
Ndio.
Kwa hiyo ni zaidi ya chochote, na kwa hiyo ndo hiyo ilikuwa ikinipa, na kwa hiyo hata nikiwa huku nasema one day itafika enda. Na kwa kipindi hicho hata tokea nikiwa malezini nilikuwa nasomaga sana Biblia binafsi, na nilianza tokea nikiwa nimejiunga tu malezini, kwa hiyo nikawa najifunza, na lengo langu nilitaka nijue maisha ambayo mwanadamu ampa, makusudi ya Mungu nini, kwa nini tuko duniani, tumekuja kufanya nini, kusudi la Mungu ni nini. Kwa hiyo ni kitu ambacho nimekuwa nikikifanya hivyo tokea malezini, na basi katika kuvutika hivyo tukajikuta tuko huku ambako tumefika mpaka leo.
Ambao umefika mpaka leo. Na katika kuhubiri, pengine wewe umependa, lakini unapopenda kitu, unajua kuna kitu ambacho unaona kinakupa feedback nzuri, ndio maana unaendelea kukipenda. Hata Yesu alipotupenda sisi wanadamu, aliona kwamba hawa siwezi nikawaacha hivi hivi, na waliokuwa wanaelewa upendo wake waliambatana naye.
Yeah. Yeah.
Kwa labda utuambie katika kuhubiri nini hasa ambacho wewe unakiona hata kinakuambia kwamba endelea tu kuhubiri?
Ni kwa sababu ya nature ya maisha yalivyo ya ambayo tunaishi. Unajua dunia leo tuna matatizo mengi, changamoto nyingi kwenye familia. Kwanza hata familia, kwa sababu ninaposoma neno la Mungu kwa kawaida ninatumia kama kioo pande mmoja, ambapo Mungu anasema tu alituumba tuwe hivi, na makusudi ya Mungu kumuumba mwanadamu, utaona kila kitu kiko perfect, na hata kila Mungu alichokiumba kiko sawa, na akatuumba kwa sura na mfano wake, akaweka makusudi yake ndani yetu. Lakini sasa ukigeuza hiyo picha, ukitazama maisha ya watu, jamii zetu tunaoishi kama Watanzania, Wakristo, Wakatoliki na hata wasio Wakatoliki, Watanzania kwa ujumla, unaona mbona kuna dosari kwenye maisha yetu. Mbona tukiangalia neno la Mungu na tukioanisha na maisha yetu, unaona kuna vitu ambavyo havilingani. Tatizo linakuwa nini? Na kupata majibu ambayo ni sahihi kwa watu leo, ambayo Wakristo na watu wa Mungu wanayoyatafuta kwenye maisha ya mwanadamu, maisha ya Mkristo, maisha ya mtu yoyote ambaye Mungu amemweka duniani. Kwa hiyo ni kati ya vitu ambavyo sio tu kuhubiri, lakini kwa namna ambavyo tunaleta matokeo, impact kwenye maisha ya watu. Maisha ya watu yanaweza kubadilika, wanasema ile transformation, maisha ambayo yamebadilishwa, yamehuishwa na yakabadilika. Mtu alikuwa katika level fulani ya maisha yakabadilika na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo lengo langu ni kuona kwamba yanatusaidia kuhubiri tu, sio kuongea kama siasa, lakini kwa sababu ni neno la Mungu lililo hai tunalolitumia liweze kubadilisha maisha ya Wakristo wetu na ya taifa letu, ili kesho sasa tuwe na watu ambao ni transformed.
Ndio.
Utakuta hata ni Wakristo, ni watu wale wako serikalini, lakini utakuta tunapokea rushwa, ndio tuko kwenye maovu, ndio tuko kwenye 1 2 3. Lakini tukiweza kuandaa watu vizuri, tuna uhakika tunawezekana tukawa na jamii bora. Vizazi vingi vilivyopita, hata kwenye maandiko kuna ambao walikuwa ni waovu. Waisraeli walikosa, tatizo lilikuwa ni nini? Wakapelekwa utumwani, tatizo lilikuwa ni nini? Ni namna ambavyo hawakuweza kumfuata Mungu. Na binadamu tuna udhaifu, kweli ni dhaifu, tuna mapungufu, lakini tunaangalia pia namna Mungu alivyowarekebisha na maisha yaliyo yanawezaje kutupa mwamko.
Na katika hilo hilo la kuhubiri baba, pengine naweza nikawa na zaidi ya umesema hapa kwamba kuhubiri si siasa. Kwa hiyo inanipelekea kujaribu kuangalia, nimesikiliza mahubiri mengi na tofauti, lakini pia hili ni moja ambalo Wanajugo Media limetufanya tukutafute pia tuweze kujua hivi Father, kuna nini hasa zaidi ya mahubiri? Maana katika kumbukumbu zetu kama Wanajugo Media tumeona baada ya mahubiri yako ya pale Msimbazi katika kipindi cha novena ya Mtakatifu Padre Pio, ulipotoa mahubiri tulipata simu nyingi sana zilikuja na kutaka kujua Father Patrice, Father Patrice.
Sasa mimi bado kinanipa swali, kwani Father Patrice alihubiri nini? Au ni nini hasa? Sasa najiuliza ni Father Patrice, ni Padre Pio, ama ni nini ambacho kila mmoja anataka kujua Father Patrice alifanya? Hebu baba tushirikishe hapa. Ni nini kinakuwa ndani ya mahubiri yako?
Asante. Ni kama nilivyosema pale mwanzoni, ni kitu ambacho kwangu nimekipenda tokea moyoni, tokea moyoni mwangu. Na kwenye hili eneo la kuhubiri linahitaji maandalizi. Nimekuwa na jaribu kuweka bidii ya kulisoma neno, kulitafakari neno kwa kina, na wakati mwingine binafsi kama taratibu zangu wa kwangu, nina tabia ya kuamka mapema kila siku, na wakati mwingine naamka saa 9, saa 10.
Ndio.
Nikitoka naenda kanisani moja kwa moja muda huo. Alafu nakuwa na muda wa kuomba, nakaa mbele ya Yesu Ekaristi lisali moja mawili ya kuomba. Na kuomba ni kumwambia Mungu, leo naomba unitumie kama chombo, nisiongee vitu vyangu kwa sababu sisi ni binadamu, lakini tutumie kama ulivyowatumia mitume kipindi kile walile kanisa la mwanzoni ambalo walihubiri wakawavuta watu na maisha ya watu wengi yakabadilika. Kwa ni kitu ambacho ninakifanya kila siku. Kwangu mimi ni zaidi ya kuhubiri, ni kile kitu wanachosema transformation, kubadilishwa, ambacho kinaweza kikawaletea watu uongofu, kumgeukia Mungu kutoka kwenye hali walizonazo. Kwa hiyo nimekuwa ninajiweka mikononi mwa Mungu nikimwambia Mungu nisaidie, nisaidie. Na ukweli hata kwenye semina ya Msimbazi niliyokuja,
Ndio.
mimi binafsi sikujua kama mna rekodi, na aliyeniomba ni muumini mmoja, dada mmoja anaitwa Vicensia, na akaniambia tunaomba utusaidie, kuna tarehe hii na hii.
Ndio. Ndio.
Basi nikamwambia it's okay. Sasa akaniambia tuna topic hizi na hizi, akaniambia ukiweza unaweza kubadilisha. Na kwa wiki hiyo niwaambie, sikuwa na maandalizi yeyote yale, kwa sababu nilikuwa pia na kongamano Kinyerezi na Mabibo, makongamano ya wiki za neema kwenye maparokia. Kwa hiyo na pamoja na hayo tulikuwa na watu wengi wanaokuja hapa parokiani kwa ajili ya ushauri, kwa ajili ya maombi, kwa ajili ya kufunguliwa, ambao wana shida mbalimbali. Kwa hiyo wakati mwingine naweza kuwa na watu kuanzia saa 2 asubuhi mpaka muda wa jioni. Kwa labda nimeenda baada ya misa asubuhi, kuna watu wanaokuja kwa ajili ya hili na lile, kuwasikiliza, wengine kuomba, wengine wanahitaji kufunguliwa katika vifungo mbalimbali, na mpaka jioni, kitu ambacho ninakipenda. Kwa hiyo nikija namwambia Mungu, niko mbele yako, naomba unitumie. Na kwa sababu nimekuwa nikilisoma neno na alivyo nialika, actually nilisoma kiasi kuhusu Padre Pio, na ni mtu mpya ambaye niliyapenda maisha yake, wakieleza namna ambavyo walikuwa ni mchaji wa Mungu, anampenda Mungu, anapenda neno la Mungu, namna ambavyo Mungu aliweka yale madonda kwenye mwili wake kwa miaka 50, jinsi Padre Pio alivyokuwa akiwaombea watu, jinsi Padre Pio alivyokuwa akipigana na nguvu za giza, vingine alivyokuwa akipigana navyo wazi kwa wazi akiviona. Nikasema ni mtu wa kipekee. Lakini pia nikasema ngoja niyawanishe maisha yake na maisha yetu. Wako mapadri Pio wangapi wa leo? Na conviction ambayo niko nayo kwamba wote Mungu aliyotumba ametumba kwa kusudi, ndicho nachojua. Yaani imefika mahali kwamba nimekubali hivyo na sio kivingine, kwamba Mungu ametumba kwa kusudi na ameweka kusudi lake ndani yetu, na lengo letu ni kuhakikisha kabisa kwamba tunatimiza hilo kusudi. Lakini kama Padre Pio alivyopigana na nguvu za giza, ndivyo hivyo hivyo tunapigana nazo leo, na ambazo pia Yesu alipigana nazo, nguvu za giza, wachawi, watu wenye mapepo, wagonjwa, na Yesu alihubiri na akawaponya, alihubiri na akafanya huduma. Kwa hiyo nililitumia lile kama ile sehemu ya kwanza kwamba Mungu ametupa wito huo, lakini pia sehemu ya pili nikawanisha na maisha yetu ya kila siku, kwa sababu ya familia niliyotokea, na nilieleza pale kwamba familia zetu nyingi tuna ile changamoto ya asili ambayo tulitoka nayo sababu hakuna mtu aliyedondoka kama mvua. Tumepita kwenye viuno vya wazazi na vinatuathiri hata sisi mapadri ambao tuko altareni, kwa sababu tumezaliwa kwenye familia na mpaka tusaidiwe kutoka kwenye hali hiyo, then tunaweza tukakaa vizuri kwenye lile kusudi la Mungu. Na nikitambua kwamba watu wengi tunaoona vijana wameharibikiwa, hata watu wa kawaida kwenye ndoa kuna shida nyingi nyingi zinaanzia na asili. Hata mimi nimeziona kwenye familia zetu, kwenye ndugu zetu, kwenye ukoo tunakotokea na maparokiani na katikati ya utume, ni vitu tunavyokutana navyo kila siku. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi kilikuwa kimenipa ile mwamko kwamba mimi kama padre, kama Yesu alivyowasaidia, kama Padre Pio alivyovuta watu na akawasaidia, vivyo hivyo na sisi kwa neema ya Mungu tunaweza kuwasaidia watu, tunaweza tukawavuta watu, na hasa Wakristo wetu ambao wanakwenda kuzunguka huku na huku kwenye madhehebu mengine.
Ndio.
Nakumbuka kuna kitu alisema askofu wetu mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi wakati wa siku ya WAWATA kule uwanja wa Taifa, akasema ndani ya kanisa Katoliki tuna kila kitu na hivi vitu tumeviona hata baada ya matokeo ya ile warsha zile siku 9.
Ndio. Ndio. Nafikiri ni washa WAWATA, WAWATA ndio pale uwanja.
Ni kweli nimekuwa nikipata watu wengi walioko ndani ya nchi na hata nje ya nchi na walioko mikoani. Simu nyingine kweli nilishindwa kuzijibu. Ni mtu anakuambia nina tatizo hili, nimepitia hili. Na mwingine akawa anasema padri, 100% simu zote wanasema kile ulichohubiri ni almost ni maisha yangu. Kwa hiyo sehemu kubwa ninamwalika Roho Mtakatifu nikimwambia Mungu nitumie. Wote tuna experience zetu, lakini namna ambavyo neno linalotoka kinywani mwetu lina uzima na kuwagusa wengine.
Na tumeona mahubiri ambayo ukiwa ukitoa kama ulivyosema kwamba ni kitu ambacho umekipenda tangu angali umeanza, na kweli kadiri unavyozidi kutoa na wengine wanapona, lakini na wengine pia wanashtuka kwamba kumbe nilikuwa sehemu ambayo si sahihi, kumbe huyu sio mimi, napaswa kubadilika. Na kama ambavyo ulisema Yesu alihubiri lakini pia akaponya.
Yeah. Yeah.
Sasa hiki kitu ndani ya kanisa Katoliki pengine mimi naweza nisikielewe na watazamaji hapa wanaweza wasielewe namna gani ambapo kanisa Katoliki tunatumia kuweza kuwaponya wengine. Na wimbi hili la waponyaji limekuwa kubwa sana kama ambavyo tunaona wapo wanakimbilia si makanisa sijui kuona nini.
Yeah.
Kwa upande wako wewe hili unaliwekaje?
Ni dunia tunayoishi ambayo iko hivyo na imekuwa mchanganyiko, madhehebu ni mengi, watu ni wengi tofauti tofauti wanaohubiri kwa namna yao, kusema vitu vyao. Ni dunia ya utandawazi sasa hivi ambayo imefunguka. Kwetu kama kanisa, kanisa tulilonalo leo sio la miaka ile. Kanisa linabadilika, kuna mabadiliko makubwa, na hata ndani ya kanisa wimbi la uponyaji limeanza kufunguka. Na kwa kawaida kweli watu wana shida, hilo lazima tulikubali.
Sana. Sana.
Watu wana shida, hili liko wazi, na ni wakati ambapo inafika kwa kanisa kuangalia kwa mapana na kwa marefu namna ambavyo tunaweza tukawasaidia waamini wetu, kama alivyosema askofu wetu mkuu Mhashamu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi kwamba ndani ya kanisa tuna kila kitu. Ni kati ya vitu ambavyo nimeviona, ni kati ya vitu ambavyo nimevifanya, ni kati ya vitu ambavyo ninavi experience kila siku kama kitu cha kawaida kabisa. Kwa sababu watu ni wagonjwa. Yesu aliwasaidia kipindi kile na nguvu zile za giza kwenda kwa waganga, watu kulogwa, watu wanafungwa na mila na desturi, nilivyosema kama sisi Wachaga wana matambiko na kila makabila na kila kabila lina vitu vyake vya ajabu ambavyo vinaharibu maisha ya watu, na hivi vipo, na tumekutana na watu wengi.
Ya namna yake. Ndio.
Hata leo nimekuwa na watu kutokea asubuhi mpaka muda huu, na hizi siku za makongamano ukienda huku na kule, ni kweli watu wana matatizo. Kwa hiyo sisi kanisa kwa kushirikiana na wakuu wetu, maaskofu, mapadri, mashemasi, wote ambao tuko na daraja na ambao Mungu ametupa nafasi hii, ni wakati wa kuanza kuliangalia hilo. Kwa mfano majimbo mengi mengi, almost Tanzania nzima, kuna hizi wiki za neema, na unaona askofu wetu mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi pamoja na wasaidizi wake Henry Mchamungu na Stefano Msomba wamekuwa mstari wa mbele katika makongamano, kuyafungua, kuwaasa watu. Na nimeenda kwenye makongamano mengi mengi sana na parokia nyingi, na Nimeona Mungu akiwafungua watu kwa namna ya ajabu, ya ajabu sana. Nilikuwa Mabibo siku ya Alhamisi, tulipitisha Ekaristi. Ile Ekaristi tulionayo, it's amazing, extraordinary. Hata sisi Wakatoliki, inawezekana ni Wakatoliki wengi hatumjui Yesu wa Ekaristi. Ndio maana askofu alisema tuna kila kitu. Yaani hatujamjua huyu Yesu wa Ekaristi na nguvu yake ya kuponya. Wakristo wasingeenda kwa waganga au wasingehangaika na huku. Kwa watu ambao walikuwepo kule Mabibo, wakaona jinsi ambavyo Yesu alikuwa akiwagusa watu. Yani haielezekeki. Hata kwa sisi ambao tunambeba, unamshangaa. Ni Yesu yule yule tunayemmega kwenye ibada ya misa. Yes, ndio huyo huyo. Na watu wengi, nilikuwepo pale Mabibo baada ya kumaliza kongamano saa 12:15, akaja mama mmoja akasema wamekaa kwenye ndoa kwa miaka 20 hawana mtoto, unafanyaje naye? Tuwe wa kweli, mtangazaji, labda ni wewe umekaa na ndoa na mke wako kwa miaka 20 hamna mtoto, unafanyaje?
Ndio.
Ukitazama wengine wana watoto, ni mlima huko mbele, ni tatizo. Akaja akaniambia, padre, mimi na tatizo langu, nimekaa kwenye ndoa kwa miaka 20 hatuna mtoto, naomba uniombee.
Ndio.
Nilipoweka mkono wake kwenye tumbo hapa, aliangukia kule, akaanza kuslide kama nyoka hapa chini na kuanza kutapika. Lakini baada ya dakika 5 kuendelea kuomba, alifunguliwa. Alifunguliwa, hatujapata taarifa inakuwaje. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tumevipata na tunawaambia watu wote, Wakristo, Wakatoliki na watu wote, ndani ya kanisa tuna kila kitu. Nilienda Tabata Kimanga, tulikuwa na kongamano huko, na mama mmoja alikuwa na tatizo la shida ya wanaita PID, ni tatizo la wakina mama la uzazi, na amesema amekuwa na hili tatizo tokea 2017. Kwa hiyo kwenye kongamano wiki ya neema tulimaliza kuhubiri, alafu tukaanza maombi kuombea watu. Kwa na mwingine tukaanza, tukawa tunapita tunaikea watu mikono, alafu tukaita watu makundi mbalimbali, tumbo lisilozaa, una tatizo la tumbo, sio mwingine hawezi kusali, mtu mwingine hawezi kusoma Biblia, mwingine anasema akitaka kusali anasinzia, afanyeje? Tumepita hivyo. Imeisha wiki mbili, yule mama akaniambia nataka nije nikuone. Akaja siku ya Jumapili mwezi uliopita, akaja na mume wake, akaniambia nimekuja kumshukuru Mungu, lile tatizo nilikuwa nalo la PID, tatizo la uzazi limekwisha, limekwisha. Na akasema alishazunguka kwenye makanisa mengi huku na huku, tatizo lake halikutatuliwa. Kwa hiyo ni kweli kama alivyosema askofu, tuna kila kitu ndani ya kanisa. Tuna sakramenti, tuna maombi, tuna ibada, tuna rozari, tuna mafungo ndani ya kanisa, tuna sakramenti, tuna kila kitu. Kwa hiyo ni changamoto kwetu kweli kama kanisa, namna ambavyo tunaweza tukawafikia watu wetu. Sometimes tunaweza tukawalaumu, lakini tunawahudumiaje huku? Kila siku kwa kweli tunaona watu wengi, wengi sana walioko mikoani na ambao hawako mikoani. Kuna watu nimewasiliana nao mwezi mmoja uliopita, wako Musoma. Kwa hiyo unaongea wana changamoto zao. Kwa hiyo ikabidi niweke simu loudspeaker. Wamenipigia saa 2 wakaniambia, padre, ndio sasa hivi tumekusanyika kama familia. Kwa hiyo nikahubiri, sasa hiyo nimeingia kitandani kupumzika. Kabidi niamke. Tukaongea nao kama lisali moja, alafu kaanza kuwaombea. Ni familia zina changamoto. Kila mtu ana changamoto. Kwa hiyo ni wakati wa kanisa ambalo limeanza kama Dar es Salaam, milango imefunguliwa na watu wengi wanakuja, wenye shida zao wanakutana na Mungu akiwaponya. Watu wanatoka kwenye vifungo. Leo asubuhi alikuja mama mmoja, wao wanatoka Kibosho na mume wake.
Ndio. Amesafiri au anaishi?
Wanaishi hapa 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 parokiani kwetu, na tatizo lake anasema biashara haiendi, hakuna kitu kinachoenda.
Ndio, ndio.
Ana duka la hardware, anasema jirani yake analeta mzigo mara 6 anauza, wa kwake ni huo mmoja haujaisha. Yeye akasema mimi sijui, nina yadi yangu ya mbao ni ya milioni 56, nimeuza hapo tu za milioni 2, nyingine mpaka zinauza, mimi sijui. Kwa hiyo amekuja tukaongea, akaniambia padre, mimi sijui, naomba unisaidie. Kwa hiyo tukakaa tukasali. Ile tumesali tu, alianza if I could show you the, nikakuonyesha video, akaanza kureact, akaanza sasa, kwa sababu unajua kwa Wachaga Ikiwa ni mtoto wa kiume anapewa jina la babu, mtoto wa kike anapewa jina la bibi. Kwa hiyo alipewa jina la bibi. Baada ya maombi alivyokolea akaanza kureact sasa, akasema ndio mimi bibi nimekuja. Ehe, bibi umekuja kufanyaje? Akasema hakufanya tambiko, hakufanya tambiko. Kwa hiyo kwa sababu hakufanya tambiko nimekuja kuharibu biashara yake. Ehe, umekuja kufanya nini? Kuharibu kila kitu, haribu, haribu kila kitu kwa sababu hakufanya tambiko.
Akaanza kusimulia.
Kwa hiyo unaona ni Ukristo ambao wanataka uwe compromise, vuguvugu. Unaenda kijijini unafanya matambiko yako. Wa Kilimanjaro wanafahamu ninachokisema. Disemba, Novemba, Disemba na mwezi wa 8 wanafahamu hivyo vitu.
Disemba lazima kwenda kuripoti.
Kwa hiyo unaenda kufanya hayo matambiko, alafu huku tunarudi kanisani, na ndio maana unaona matatizo. Changamoto yake anasema ana watoto mpaka wana degree, masters, lakini anakuambia hakuna kinachoenda, kazi hakuna, wengine wako hapa nyumbani, wameoa, wengine ndoa zimevunjika, yani hata haelewi.
Hana kazi.
Na huyu bibi akasema ndio maana nimeharibu hata na watoto wake, hawaendi kitu, lakini Mungu alimfungua. Kwa hiyo tunachotaka kuona ni kwamba imefika mahali kwa kanisa kufungua milango, na ambayo kanisa limeshafungua, na hata askofu mkuu alifungua hii milango kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunajibu hoja za Wakristo. Wakati mwingine hatuna majibu. Hata tunapoenda kwenye kuhubiri, tunamwambia Mungu tusaidie, ndio unayewajua watu wako. Kwa sababu mimi ninachoamini na ninachofahamu, kila mtu Mungu aliyemuumba alimuumba afanikiwe. Alipomaliza kuumba akasema tazama ni chema. Alafu Zaburi anasemaje? Wakati Mungu amemuumba mtu alitengeneza folda la kwake. Baada ya kutengeneza yale makusudi yake akayaweka ndani yake, alafu ndo mtu akaja duniani. Sasa zile mila na desturi tulikotoka ndio zinazoharibu maisha ya watu wengi, na watu hawajui tutokeje. Wakati mwingine mtu anakuwa kwenye maisha anasema hata kwenye changamoto nayoipita sijui imetokea wapi, lakini unamkuta iko kwenye hicho kifungo. Na kitu kikubwa ni kulifundisha neno la Mungu. Lazima tuwafundishe watu neno la Mungu. Ukiona jinsi Yesu alivyohudumu, ndilo kanisa tunaloitwa leo. Kwa sababu ndo maana inaitwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, la mitume, la mitume, la mitume.
Katoliki la mitume la kimisionari. Ndio.
Kwa hiyo ni it is a type of apostolic kama alivyofanya mitume, na ambao ndio tunayoitwa leo, changamoto ya kuwahudumia Wakristo kwa namna hiyo.
Na tumeona baba vizuri hapo umeelezea kuhusiana na masuala haya ya uponyaji na kitu ambacho watu wana shida huko na wanatamani kweli kufunguliwa.
Ndio. Yeah.